Nimeona watu wakija kwenye Pasaka na wakisema kwamba mimi Bwana nisijawa tayari, sitashiriki meza ya Bwana maana sijajiandaa. Lakini tunaelewa kwamba kama kuna mambo ambayo hayaendi sawa, usisubiri mpaka yakae sawa. Bwana anataka twende kwake kama tulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulivyo, ukiwa mdhambi, yeye kwake anataka watu wa dhambi. Ndio maana katika hii manuscript anaandika, Ellen White anaandika, unapokuja kwa Yesu sasa kwa toba ya moyo, atakupokea kama ulivyo, mwenye dhambi na mchafu atakupokea. Ataziondoa dhambi zako na atakupatia haki yake. Unapaswa kumtegemea na kumwamini kama Mwokozi wako binafsi na mwanakondoo wa Mungu azichukuae dhambi za ulimwengu. Njoo kwa Yesu kwa imani, kwa usahihi anasema kwa usahihi wa mtoto, na anasema jisalimishe kikamilifu. Na hii ni ahadi yake, yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje, katika Yohana 6:37. Katika kumpokea Kristo kwa imani ya kweli unapata mbingu yoyote kwa zawadi. Anasema unapata mbingu yote kwa zawadi hii ya thamani. Mwisho wa kunukuu. Kwa maana nyingine, Bwana anakuita uje kwake kama ulivyo. Haleluya. Unajua wakati mwingine hata mimi yananikuta. Unakuta umetenda kitu ambacho unaona hichi hakijakaa sawa. Na unataka eti kwa vile unaenda, nimeona hata wahudumu wengine anasema sasa siwezi nikasimama hapo, au siwezi nikaenda kwenye kuomba, au siwezi nikaomba kwa sababu mambo yangu hayajakaa sawa. Bwana anakutaka wakati hauko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amefia watu wasio sawa, na hao ndio anawaita njoni kwangu, njoni kwangu. Hao ndio anawataka. Kwa hiyo usikate tamaa wakati umejiona uko dhambini, wakati umejiona umetekwa, wakati umeona umetanga mbali. Wakati umetanga mbali, hivyo ndivyo anavyotafuta uje kama ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Njoo kwa Yesu kama ulivyo. Hiyo ni jambo la kwanza. Nikusomee tu, anasema hii ni sio fungu, lakini ni maneno ambayo namnukuu huyu mwandishi wa kitabu. Anasema njoo kwake hata hivyo. Njoo kwake unapokuwa umekata tamaa na unahisi kuwa mkiwa. Njoo kwake. Njoo kwake wakati giza linapokusonga. Njoo kwake na wakati giza limekusonga na unahisi kulemewa na mafadhaiko, wewe njoo kwake. Njoo kwake ukiwa na hasira imekukaba kabisa, huwezi hata kuongea, imekukaba, unatamani hata kumaliza uhai wa mtu. Njoo kwake, kwa sababu hakuja au anasema hakukulinda, na wakati maombi yako yanapo anasema yeye hakukulinda, na wakati maombi yako yanapoonekana kutojibiwa, pia anakuita uende kwake. Bwana Yesu asifiwe. Njoo kwake kwa kila wakati, kwa namna ulivyo, jinsi ulivyo, anatuita twende kwake. Jambo la pili, mheshimu Yesu kama Bwana. Mheshimu yeye kama nani? Kama Bwana. Ni jambo la pili. Unapomheshimu yeye kama Bwana, hautaona mashaka, hautapata shida. Hiyo ni hatua ya pekee sana ambayo tungekuwa na muda ungeelewa kwamba unapoenda kwake kama ulivyo na unapojenga madhabahu unamheshimu kwamba yeye ndiye pekee anastahili kuabudiwa, yeye pekee ndiye mwenye uweza wa kujibu kwa moto, yeye pekee ndiye mwenye uweza wote. Kwa hiyo unamheshimu yeye kama Bwana. Yaani ukitaka kujenga upya madhabahu yako, tambua ya kwamba yupo anayestahili ibada, anayestahili heshima, na unapomtambua yeye kama Bwana, yaliyobomoka atayajenga. Bwana Yesu asifiwe. Unapomrudishia utukufu, unapomrudishia heshima, ina maana umekubali kwamba yeye ayafanye yote, umemwachia yote. Maana ya kwanza tumesema nenda kwake jinsi ulivyo, lakini ya pili unasema mtambue yeye kama Bwana. Basi jambo la tatu, mtambue Yesu katika neno lake na katika maombi.
Mtambue Yesu katika neno lake na katika maombi. Na unapokuwa ukimtambua katika maombi, unapaswa ujenge kamuda kidogo, utenge kamuda ka kumtafuta kwa njia ya maombi na kwa njia ya sala. Na hili unapotakiwa kulielewa, wengi tunaelewa asubuhi. Wengi unapoamka asubuhi, jambo la kwanza unafanya nini? Hebu tupeane uzoefu wa kawaida, tuachana na yani ile unavyoamka tu cha kwanza unachofanya nini? Hebu mmoja ashare na mimi uzoefu wake, akiamka tu cha kwanza anafanya nini? Ehe, dada. Unaomba? Uko vizuri sana. Lakini pia hata kama haana hicho kitu unachokisema, mwingine utakuta kwamba cha kwanza ni simu, si ndio hivyo? Yaani hata kama tufanye cha kwanza utakachokishika ni nini? Na kwa, unajua ni hata kama macho yamefunga na matongotongo, lakini ukifanya tu mkono pap, lazima uiguse. Ni uongo ni ukweli? Wazoefu mtaniambia, maana hata mimi ninajua na nikilala naiweka wapi, na nikiamka tu hata ninafanya tu hivi naangalia. Maana sasa kwenye swala la kurejea madhabahuni, tunaposema kwamba mtambue Yesu katika neno lake na katika maombi, ndilo jambo la kwanza tunalotakiwa kufanya kabla ya mengine yote. Bwana Yesu asifiwe. Na by the way, hapo nyuma nimeacha kuambia mtambue Yesu kama Bwana. Yeye ndiye mpaji wa uhai, si ndio hivyo? Kwa hiyo wakati tu unapoenda kulala, unapaswa kumuomba Bwana kwamba Bwana, naomba unipatie na uniamshe mapema ili nikuombe. Lakini wengi tukiamka tayari muda umeshaenda, ratiba zimesongamana, kwa hiyo tunaomba juu juu tu na kupita. Jambo la kwanza tulilopaswa kufanya ni kumshukuru Mungu kitandani. Lakini cha kwanza utasema sasa usingizi umenipotea hapa, unaanza kutafuta hivi, hauji. Unaanza kutafuta hivi, hauji. Unaweka miguu hivi, unakataa. Yaani kwa maana nyingine umepewa muda wa kuzungumza na Bwana. Utumie vizuri. Na ukiamka amka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anayo makusudi ya kutuamsha mapema. Na ni swala ambalo tunatakiwa tuliombe. Na unapokuwa ukiomba, ukishagundua umeamka, cha kwanza cha kufanya pia kwenye ombi lako, mwambie Bwana, najikabidhi leo upya tena mikononi mwako, ikiwemo na simu yangu naiweka mikononi mwako. Na hiyo TV yangu Bwana ninaisogeza tena leo upya. Kila kitu kiweke wakfu kwa Bwana. Haleluya. Maana kama umevisogeza kwa Bwana, hautavitumia kinyume na maagizo ya Bwana. Lakini unajua hichi kitu hichi najua natumiaga kwa wakati fulani. Kuna page ambazo ukizifungua kwenye simu zinakuondolea mahusiano yako na nani? Hasa kama umeyaomba tangu alfajiri na kama unahitaji uwe salama, kubali kuviweka hivi kwa Bwana. Mwili wangu wote nauweka kwako Bwana, lakini na vitu nilivyo navyo naviweka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hapo utakuwa salama katika siku yako. Na hapo umetambua kwamba yeye ndiye Bwana, na kwa sababu utakuwa umetambua kwa yeye ndiye Bwana, utakuwa umeshatambua kwamba yeye ni Bwana. Lakini hili lingine tumesema ni mtambue kama nani? Mtambue Yesu katika neno lake na katika maombi. Unapomtambua katika maombi, ina maana ni kwamba utabaki kusema neno lake, utalisoma na utaomba, utasoma na utaomba. Lakini pia utakuwa na muda wako binafsi. Kama ni wanandoa, tafuteni muda wa wanandoa, na wewe tafuta muda wako mwingine na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta muda na Mungu. Wengi hatuna. Lakini ukisikia tu prrrr, kipenga kinaanza, mpira umeanza huko, unasikia vikelele huko, tayari umeshachangamka mapema. Maana ni umeshasikia, unaanza kujiuliza hivi waliofunga ni Yanga au ni Simba? Tayari akili zinakuwa active. Na shetani anatufanya akili zetu zisizi wakati wa kulisoma neno lake zilale kabisa. Anafunga bongo zetu zilale ili tusipate nafasi ya kuwekeza neno la Mungu ndani yetu, na maombi yetu yawe ni ya juu juu, yasiyokuwa na dhati ndani yake, na anatutaka tuombe kwa haraka haraka, na ndio yamekuwa maisha yetu, na bado eti tunahitaji atubariki, atusaidie. Kama tunahitaji, lazima tukubali kujenga upya madhabahu Na kutambua yeye kama Bwana katika neno lake na katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ilikuwa ni ya tatu. Ya nne anasema pokea ubatizo mpya wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Omba nguvu ya Roho Mtakatifu. Sasa unajua kuna kuhangaika kuiomba nguvu na kuna kuhangaika kuomba Roho nani? Mtakatifu. Si ndio hivyo? Kuna kuhangaika kumwomba Roho Mtakatifu na kuna kuhangaika kuomba nguvu ya Roho. Tunaelewana vizuri? Bwana, mimi nahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Lakini we omba ubatizo mpya wa Roho Mtakatifu. Wengi tumebaki, Bwana utujaze kwa nguvu ya Roho wako. Tunamtaka yeye akae, sio nguvu yake tu. Yeye akae ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiomba, omba pia na ujazo wa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kama ukipokea ujazo wa nguvu ya Roho Mtakatifu, unaweza kukabili madhabahu yoyote ile. Unaweza kumuita na moto ukashuka ukalamba dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Eliya anasogelea madhabahu, anaijenga upya, anawaambia chimbeni mtaro kuizunguka, inachimbwa, maji yanamwagwa, yanawekwa mapipa na mapipa yanawekwa hapo. Lakini mwanaume anaposema Bwana, wewe ambaye hujibu kwa moto, tunaileta sadaka hii, oh, moto unashuka na kulamba. Anasema kwanza alianza na kulamba ile sadaka ya dhabihu, ikalamba, zile kuni zikatafunwa, yale mawe yaliyokuwa yamejengea madhabahu yakaliwa, na yale maji yote yakaliwa yote. Hiyo ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Na huyo ni Roho Mtakatifu aliyefanya kazi ndani ya Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Majibu yakajibiwa black and white. Unapokuwa na Roho Mtakatifu ndani yako, hakuna utakaloshindwa kulikabili. Hata liwe kubwa la aina gani, utaweza kulikabili. La msingi tu, omba hiyo, omba uweza wa Roho Mtakatifu, ujazwe kwa ubatizo mpya au upokee ubatizo mpya wa Roho Mtakatifu. Ni njia mojawapo ya kutengeneza madhabahu zetu. Haleluya. Najua wengi ni ya nne hiyo nimemaliza, si ndio hivyo? Wengi tunafahamu, lakini ni hitaji letu kubwa sana. Ombeni mvua ya masika wakati wa mvua hii, wakati wa msimu ndio wa kuomba, tuidai wakati wa sahihi wa msimu ndio wa kuidai, na huu ndio msimu wa kudai ubatizo wa nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yetu. Hatua ya tano, penda familia yako kwa kujitoa mhanga. Luka 1 fungu la 17 anasema, naye anasema atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kugeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto na kuwatilia waasi, anasema na kuwatilia waasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Unajua wengi tumepuuzia familia zetu, si ndio ukweli jamani? Mimi naona ya kwangu nilipuuzia. Na naomba Mungu naendelea kuifanyia madhabahu ya nyumbani ikae sawa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukitaka kuwa salama, penda familia yako kwa kujitoa mhanga. Nani anayejitoa mhanga kwa ajili ya mke wake? Mtu mmoja akatuambia tu, sisi wachungaji tumejitoa mhanga kwa mke wa mwingine. Kwa mke wa mtu, tumejitoa mhanga kwa mke wa mtu. Unajua mke wa mtu ni nani? Ni kanisa, mke wa Yesu. Tumejitoa mhanga huko, tumeacha familia zetu zinafanya nini? Zinapotea, zinaangamia. Mimi juzi nimetoka kambi la tulilokuwa kule mwinjilisti. Kambi la wapi? La Mwala. Nimeunganisha kambi langu. Wakati naendesha kambi langu tulikuwa tunaamka saa 11, saa 10 asubuhi tunaenda kwenye maombi kanisani. Kwa hiyo ninavyotoka saa 10 sirudi mpaka saa 4 usiku. Nikirudi watoto wote wamelala. Kwa hiyo naonana na watoto kule kwenye kambi tu, tunasalimiana tena, niko bize kwa mbali, naambia rudi kwa mama, rudi kwa mama. Napita narudi, naingia, natoka. Baada ya Jumapili badala ya kukaa nyumbani naunganishwa kambi. Ninaenda kambini. Ninapoenda kambini tena nakaa wiki nzima. Nikirudi mtoto wangu yule mkubwa ananiambia, baba, unajua Abraham alifikiri umekufa.
Unajua hicho kiliniuma, nilikuwa na mambo yangu ya kufanya, ilibidi tu nikae nyumbani siku hiyo siku nzima. Nikae nao. Nilikuwa na ratiba, nimeshawaahidi watu Jumatatu nitakuwepo. Nikamwambia nimepata udhuru. Maana hayo maneno niliyoambiwa yaliniuma sana. Yaani mtoto amefikiri baba amekufa. Baki sasa kama angekuwepo, sina maana ningekuwa namuona hapa. Lakini hayupo huyu baba, itakuwa amekufa huyu. Sasa ninamwambia, nani alisema kweli? Sasa katoto kweli ni kweli kadogodogo kanaenda miaka 4 sasa. Lakini sasa nikamwambia kweli kalisema hivi. Akamwambia dada yake kweli alisema hivi. Sasa si huyu hapa muulize. Anasema baba eti wewe ulikufa. Kaambia mimi niko hai, nilikuwa natwanga kazi ya Mungu. Eti mimi nilijua umekufa. Nikapata tu moja kichwani, nikasema ole wangu mimi, kwa sababu unaweza ukajitoa muhanga kwenye kazi zingine ukaacha kujitoa muhanga kwa ajili ya familia yako. Ukitaka mafanikio, wazazi tulioko hapa, achana na shughuli zingine, jitoe muhanga kwa familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unajidai unaweza kuhudumia wengine sana. Mfano wewe ni mfanyakazi, wewe ni mfanyabiashara, unajidai uko busy sana na familia za wengine kuwahudumia, wale wanywe. Unajidai unatoa muhanga sana. Unajua kutafuta chakula sana. Ni kweli, lakini kama unajitoa muhanga kuleta fedha nyumbani, jitoe muhanga kuwalea pia, waandaliwe kwa uzima wa milele. Maana baadaye utaulizwa liko wapi lile kundi? Liko wapi? Utatoa hesabu yao kila mmoja. Nataka nikwambie utarudi nyumbani, watu wanakuangalia tu, huyu ni baba yetu. Lakini baba yetu angekuwa ni baba yetu singekuwa hapa. Anatupenda kweli huyu? Hatupendi bwana. Hayo mambo yanapaswa kuachwa. Tujitoe kwa kimhanga kwa ajili ya familia zetu. Wapendeni watoto. Bwana Yesu asifiwe. Kaa na watoto. Baba unakuta huchezi hata na watoto. Pastor hongera, wewe umeona familia ije tu huku sasa. Maana usipofanya hivi kwa kweli utaulizwa, jitoe tu mhanga. Hivyo hivyo. Yaani hata mimi ningeweza kuja nayo ingebidi hata niilete. Hauna nruhusu. Kuna watu hapa akishatoka nyumbani hata tu kutafuta simu, hata message tu. Unaweza ukamtumia mtu message akasema huyu mtu kuna kitu anataka huyu. Mwanamke ametuma message, hello dear. Na siku zote unajua baba fulani. Baba fulani, haya umeamkaje huko? Leo umetuma mpenzi wangu, mambo. We! Anasema ehe, huyu inabidi nimchatishe. Poa, mambo vipi? Poa tu, nimekumisi sana. Anasema hizi message ulikuwa unamtumia nani? Ngoja nirudi. Utaeleza hizi message zilikuwa unamtumia nani? Bwana, si nimekutumia wewe mpenzi wangu. Mpenzi gani? Hii kuna mtu ulikuwa unamtumia. Jamaa amekuwa mbogo, kumbe mwenzako siku hiyo ameamua leo akupetipeti kwenye hata message. Wewe unasema mimi nalijua, yani mke wangu hawezi kuniandikia, najua mume wangu hawezi tuma hii, alimekosea. Kwa hiyo hapa anajidai tu, anajipoza poza. Lakini ninachojua ni kwamba amekosea. Amekosea tu. Na sasa nikwambie kitu zingine, hata mimi mwenyewe nimetumiwa jana, nilikuwa nimekaa hapa, nimetumiwa message na mke wangu, niambie kipenzi. Huyu mwanamke leo anataka hela gani tu? Umezoea majina mengine, mchungaji, Baba Mary, haya, sema leo kwani bwana tuende tuone. Au labda kuna kitu anataka. Lakini tumechati hadi mwisho wala sijaona chochote, nikasema alhamdulillah, nashukuru. Angalau na mimi leo nimewekwa sawa. Hata siku ya juzi mkiona mafua yalikatakata kidogo. Lakini kiukweli ni kwamba unapojitoa kikamilifu kwa familia yako, tayari unaruhusu Mungu aitawale familia yako. Lakini unapoacha na kuwatelekeza, maana kuna mababa anajidai anaenda kulima huko, yanakaa huko miaka, miezi, nenda rudi. Hasa huko unaitelekeza familia, uliichukua kwa ajili gani? Jali familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni hatua ya ngapi hiyo? Penda familia yako kwa kujitoa muhanga. Na unapokuwa ukijitoa muhanga kwa ajili ya familia yako, ndipo ambapo baraka za Bwana zitamiminika kwa dhati. Muda wetu umeisha, ngoja nikupeleke kwa haraka haraka hizi zilizobaki. Hiyo ilikuwa ni ya tano. Ya sita, wafanye wengine kuwa wanafunzi wa Yesu. Jifunze habari za Yesu na wengine. Ukitaka Kujenga upya madhabahu, njia na siri mojawapo ni wewe kutumika kuwavuta wengine kuja kwa Yesu. Lakini ya mwisho kabisa, ya mwisho ambayo ni ya saba, jambo la saba, ishi kulingana na utume wako uliopewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usibabaishwe babaishwe na vile visanamu, visikubabaishe babaishe, hivyo achana navyo. Ninawaombea madhabahu zetu za majumbani zikafufuke kwa jina la Yesu. Haleluya. Na ndio wito wangu wa jioni ya leo. Haya mambo saba yaangalie, yasome kwa kina, na haya unapoyafuata yatakurejesha kuijenga upya madhabahu iliyobomoka. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu iliyobomoka itajengwa upya. Katika kitabu cha Samuel, Samuel nafikiri wa pili, sura ya nafikiri kama sio ya saba, anajaribu kuongea Samuel anaongea na taifa la Israeli wakati wanapigana na Wafilisti, na wamepigwa mara ya kwanza, wamepigwa mara ya pili, lakini mara hii wakati wameenda sanduku la Bwana limerudishwa, wamekusanyika katika mlima na wanaomba, wanajidhili mbele za Bwana, wakaona Wafilisti wanakuja kupigana nao, na mwisho wa siku wakamwambia Samueli, wewe usiache kuomba, maana wameshajua Wafilisti wametupiga zaidi ya mara moja, na sasa wanaambia usiache kuomba. Lakini walichokifanya ni kujenga upya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Anawaambia ikiwa mnamtaka kumrudia Bwana Mungu kwa mioyo yenu yote, basi yaleteni maashorethi, yaleteni mabaali, yatoeni huko ndani, ndipo mtakaposema mmemrudia kwa moyo wenu wote. Na mimi nawaambia watu wa Landanai, kama mnataka kumrejea Bwana, kama mnataka kujenga upya madhabahu zenu, kubalini kuacha vyote ambavyo vinatuzuia kufanya mahusiano yetu na Mungu. Kama ni kula zaka, kama ni michezo, mipira hii, mambo ya zinaha, mambo ya kama ndio anakutenga, mwambie Bwana nayaacha na kurudi kwako, na ukirudi kwake kubali kukaa miguuni pake kwa utulivu. Haleluya. Bwana na akatubariki, na madhabahu za majumbani kwetu zikatengenezwe, na madhabahu za maisha yetu ya kiroho zikatengenezwe upya katika jina la Yesu. Amen.